Mheshimiwa wajumbe wa Baraza la Mashehe wa Wilaya ukiongozwa na Sheikh Ali Juma Mjaila na Sheikh Nuru, Mheshimiwa katibu wa wilaya, wajumbe wa halmashauri kuu ya wilaya mliopo hapa, mashehe wa kata, maimamu na viongozi wote wa msikiti tuliopo hapa, kwanza karibuni sana. Mashehe zangu, tuko katika semina ya mafunzo. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA linatambua elimu zetu tulizokuwa nazo. Kila mmoja hapa ana elimu ya dini iliyokamilika, lakini hiki chombo nacho kina mfumo wake wa kukiendesha. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania naye anatengeneza mfumo wa namna gani watu waliongoze baraza. Zile elimu zetu tunazo, lakini tayari atengeneze mfumo ili watu tuingie kwenye uongozi wa baraza, tupate elimu hizi, wala tusipuuze, tunaongeza katika zile bahasha zetu tulizokuwa nazo. Wakati tuliokuwa nao, hizi elimu ni muhimu sana tuwe nazo. Kwa hiyo mimi nisiwe na maneno mengi, ninachowaomba muwe wasikivu, tubebe hiki alichokuja nacho mtaalamu huyu. Mwalimu wetu huyu ni mwalimu mzuri sana kwa kufundisha, alitufundisha hapa masomo na Mwenyezi Mungu amemfanyia wepesi karudi tena. Haya masomo tuyazingatieni jamani. Lakini masomo haya huko mwisho wa siku tutapata vyeti. Hivi vyeti sasa ndio pale niliposimama. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anataka baraza liongozwe na mfumo, na mmoja ya mfumo ni kuwa umesoma haya masomo yaliyoletwa na baraza, si elimu zetu zile, zile zipo, kila mtu kwa nafasi yake. Lakini unajua wewe ukiitwa imamu wa msikiti, wewe tayari ni imamu na elimu yako. Sasa kuna nafasi wewe uko nayo. Shekhe wa kata wewe tayari, lakini kuna nafasi zile, nafasi zetu zile tuzipatie elimu ili tuweze kusimama vizuri. Sasa leo mheshimiwa amekuja kutuongezea elimu nyingine ya utunzaji wa kumbukumbu. Elimu hii nayo tusiiache, itatusaidia namna gani tuendelee katika maeneo yetu. Lakini pia ukiangalia elimu hii itatupunguzia migogoro. Unajua kitu kuwa na elimu nacho mtu anaweza akakutoa kwenye reli. Kama huna elimu nacho anaweza akaja hapa akakwambia, unajua bwana, hivi ninavyofanya hivi, si mwambie bwana, sisi tumesoma na elimu imetufundisha moja mbili tatu. Kwa hiyo haya masomo ni muhimu, na mimi ninashauri kila tunapoyasikia tusiangalie kile kinachotajwa, tuangalie umuhimu wa yale masomo. Maana kikitajwa mtu yale masomo hayataji, anataja kile kilichotajwa. Kile tusikiangalie, si ni viongozi. Na ukiwa kiongozi lazima uwe una kitu unakibeba katika nafasi yako. Na kwenye kwa muhimu kwa Baraza Kuu sasa hivi, kama hizi elimu hatutozipata huko mbele ya safari, hata nafasi zetu zitakuwa mashakani. Unajua kule tulikotoka kule, ukiambiwa ni kiongozi wa BAKWATA pale walipokusanyika mashehe, wewe humo wanasema shehe wa BAKWATA huko. Lakini kwa sababu baraza limeboreshwa, imefika sasa asiyoko kwenye BAKWATA na anaitaka BAKWATA. Sasa kama yule ambaye hakuwepo analitaka, wewe uliokuwepo unajua, na usipokaa vizuri anakuondoa. Sasa tukae tupate elimu ili tusimame kwa mujibu wa taratibu za kibaraza, si taratibu za kielimu yetu. Elimu yetu iwepo, lakini sasa tulisome baraza. Wewe Mheshimiwa Mwalimu, waliko hapo ni maimamu kama mlivyokuagiza, ni mashehe wa kata, naamini na makatibu wao, viongozi mzima, uongozi mzima wa misikiti yetu umehudhuria hapa. Kwa hiyo toa elimu yako bila wasiwasi, itusaidie kwa hao ambao wamebahatika kufika na ambao hawakufika, ili sisi kwa wilaya ya Handeni tuwe ni mfano kama tulivyokuwa mwanzo katika masomo yaliyotangulia. Baada ya kusema hayo, mimi nitamke rasmi kwamba semina yetu hii nimeifungua. Karibu sana mkufunzi.
Mimi pale.